Habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa askari polisi afariki kwa kugongwa na basi. Askari polisi aliyejulikana kwa jina la Amimu Abdalla Muzo mwenye umri wa miaka 30 wa wilaya ya Shinyanga mjini, mkazi wa Mtanda Shinyanga, amefariki dunia baada ya kugongwa na basi la Alice akiendesha pikipiki katika eneo la Ibinzamata, barabara ya Shinyanga Tende. Tukio hilo limetokea leo Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 6 2021 saa 2:30 asubuhi, wakati gari hilo lenye namba T 895 DMJ aina ya Dragon Bus kampuni ya Alice Star likielekea kituo cha mabasi limgonga mwendesha pikipiki yenye namba MC 272 cha aina ya Sun LG, askari polisi aitwaye Amimu Abdalla Muzo, na kusababisha kifo chake papo hapo. Inaelezwa kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari aliyokuwa anatoka barabarani huku barabara kuu kwenda barabara ndogo bila kuchukua tahadhari na kusababisha mwendesha pikipiki huyo kugonga gari ubavuni kwa nyuma na kudondoka na kuingia chini ya uvungu wa gari na kukanyagwa na gari hiyo. Taarifa zinaeleza kuwa dereva wa gari amekamatwa na gari husika lipo katika kituo cha polisi mjini Shinyanga. Hizo ndo habari ambazo tumezipata sasa hivi kuhusiana na askari polisi ambaye ameweza kugongwa na basi akiwa katika majukumu yake. Kwa hiyo vyanzo vinaeleza kuwa ni uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha basi. Basi hiyo ni aina ya Dragon na pia ni namba za usajili T 895 DMJ na ni kampuni ya Alice Star. Gari hiyo ilikuwa inatokea Shinyanga kwenda njia ya Tinde, yani barabara ya Shinyanga Tinde, ndo hapo alipoweza kutokea tukio hilo. Kamanda polisi wa mkoa wa Shinyanga bado hajaeleza lolote, lakini pia mpaka sasa taarifa zilizopo tu ni kuwa askari huyo ameweza kupoteza maisha. Kwa hiyo taarifa rasmi tutaweza kuwaletea moja kwa moja hapa Real Media kama kutakuwa na taratibu zingine zimechukuliwa. Hizo ni habari ambazo tu tumezipata na tutakuletea update zingine hivi punde kuhusiana na tukio hilo. Lakini askari huyu ameweza kufariki na alikuwa na pikipiki yenye namba za usajili MC 272 na pikipiki hiyo aina ya Sun LG. Na jina lake kama nilivyokutajia awali, askari huyo alikuwa anajulikana kwa jina la Amimu Abdalla Muzo ambaye ana umri wa miaka 30. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii ya Real Media. Bye bye. Tukutane katika wakati mwingineo.